Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema na kila wakati. Karibuni katika ibada ya misa takatifu, ikiwa leo ni Dominika ya 18 katika kipindi cha kawaida mwaka A. Mada ya Dominika, Kristo anatuliza njaa yetu. Tuko na njaa, Kristo anatuliza njaa yetu. Tutajua ni aina gani ya njaa. Ndugu dada wapendwa, katika somo la kwanza kitabu cha nabii Isaya inatuambia juu ya ahadi ya Mungu kwamba siku moja ataandaa karamu kwa watu wote. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo kupitia kuongezeka kwa mikate inatuonyesha utimilifu wa unabii huo, Yesu anatulisha. Nalo somo la pili katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi linatuhakikishia kwamba hakuna kikwazo kinachoweza kuzuia mpango wa Mungu wa wokovu kufikia uhalisia. Jairus Gachuhi na Mercy Wangui wanaombea familia ya Kimani katika ibada ya misa takatifu. Wanaombea uponyaji kwa mtoto wao Margaret Wanjiru. Wanaomba wajaliwe afya njema katika familia. Wanaombea umoja na maelewano katika familia yao. Wanaomba hili baraka walizajaliwa kifedha ziwasaidie katika maisha. Wanaomba Mungu azibariki kazi za mikono yao, hasa mwaka huu uwe wa baraka katika familia yao. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Tuombe. Bwana, uwe karibu na watumishi wako na uwaonyeshe wema wako milele hao wakuombao, hao wanajisifia kwamba wewe ndiwe muumba na mtawala wao. Utengeneze upya vilivyoumbwa, uhifadhi vilivyotengenezwa, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: Enyi wote wenye kiu, njoni penye maji. Hata msipokuwa na fedha, njoni. Njoni mnunue nafaka na kula. Njoni mnywe divai na maziwa, bila fedha na bila kulipa. Kwa nini mnatoa fedha mpate kitu kisicho mkate? Kwa nini mnatoa mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni mimi, mtakula vitamu na kufurahishwa kwa vyakula vitamu. Tegeni sikio, njoni kwangu, sikilizeni na roho zenu zitaishi. Nitafanya nanyi agano la milele, nitasimika wema wa milele niliyomwahidia Daudi. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Wewe waufumbua mkono wako Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliposikia kuhusu kifo cha Yohane Mbatizaji, alipanda mashua akaondoka huko, akaenda mahali pa ukiwa ili awe peke yake. Watu walipopata habari, wakatoka mijini wakamfuatia kwa miguu. Aliposhuka pwani, aliona umati mkubwa wa watu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Kulipokuchwa, wafuasi walimwendea wakasema, mahali hapa ni pa ukiwa na saa imepita. Afadhali uwaage umati huu waende vijijini kujinunulia chakula. Lakini Yesu akawaambia, hawana sababu ya kwenda, wapeni ninyi chakula. Wakamjibu, hapa tuna kitu ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Kisha waamuru watu kuketi kwenye majani, akaitwaa mikate mitano na samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akashukuru, akaimega, akawapa wafuasi mikate, na wakawapa watu. Wote wakala wakashiba. Wakayaokota makombo ya mikate yaliyosalia, yakajaa vikapu 12. Nao waliokula walikuwa wanaume wapatao 5,000, bila kuhesabu wanawake na watoto. Injili ya Bwana. Mungu yu mwema na kila wakati. Natumaini mu buheri wa afya, hata kama kuna baridi, kuna njeve, natumaini ya kwamba mu buheri wa afya. Basi ndugu dada wapendwa, nikianza ibada ya misa takatifu niliwaelezea kwa udadisi ya kwamba mada ya siku ya leo Jumapili ya 18 mwaka A, Yesu anatulisha kwa maana tuko na njaa. Njaa, njaa. Tukiongelea swala ya njaa, it's not only physical hunger. Physical hunger, spiritual hunger, emotional hunger, psychological hunger. Unaweza kuwa umeshiba kimwili, Uko na chakula nyumbani mwako, kuna vinywaji, but spiritually you are not okay, you are kaput. You are empty spiritually. Unaweza kuwa unakuja kwa sala, unaenda Vincentian, unaenda retreat, unafanya ABCD. Spiritually you are well, but psychologically, emotionally, you are kaput. You are not okay. Mungu yu mwema na kila wakati. Jana nilikuwa nikitazama video clip ya huyu Askofu Kadima, huyu wa Bungoma Diocese. Alikuwa akiambia Wakristo kwa jumla ya kwamba Ukristo wako uonekane huko nje. Usiwe ati unakuja kanisani unaimba Bwana Yesu asifiwe, unajiita sijui CWA, wewe unajiita ni padre, sijui who are you. Tena ukitoka pale nje unakuwa ni kitu kingine. God is good and all the time. Na vitu mingi zinachangia. That's why when we talk of hunger, it's not only physical hunger. It cuts across the board, psychologically, emotionally, spiritually, physically. Maana katika somo la kwanza kitabu cha Nabii Isaya ni mwaliko wa kipekee kutoka kwa Mungu. Njoo, njooni, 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 njooni mule, come and eat. Nataka niwaelezee kwa ufupi historia ya andiko hili takatifu. Wakati Isaya anapoandika kitabu hiki, wana wa Israeli wako mle utumwani Babiloni. Walikuwa wakipitia mahangaiko sana, changamoto zilikuwa mingi sana, migorogoro hapa na pale. Na basi wakamsahau Mungu, wakaanza kuabudu miungu mingine za Babeli. Ndio maana Isaya anawaambia, kwa nini mnatoa fedha mpate kitu kisicho mkate? Why? Kwa nini? Kwa nini mnatoa mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Why? Na anawaalika, tegeeni sikio, njooni kwangu, sikilizeni na roho zenu zitaishi. Njooni mle kwa Bwana, Bwana awaalika. Na hili somo is very very relevant to us today. Ni kweli ya kwamba kuna shida zako, niko na zangu, tuko na shida, tunapitia mahangaiko hapa na pale, but the question remains, to whom do you turn to? Iwe ni shida za ndoa, iwe ni za kifedha. Maana as I said, unaweza kuwa na pesa but ndoa haiendi vizuri, hauna amani. Whom do you turn to? Do you turn to yule mganga kutoka Afrika Kusini Magharibi kushoto? Whom do you turn to? Ambaye atakwambia ili niweze kusuluhisha hayo matatizo yako, nataka uniletee kuku bubu nyeusi akiwa na mkia nyekundu. God is good all the time. Whom do you turn to? If you are emotionally disturbed, spiritually, psychologically, things are not adding well. Wale wana wa Israeli, zile vitu ambazo walikuwa wakifanya hazikuwa vizuri mbele ya uso wa Mungu. Kwa nini mnatoa mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Because sometimes when we are in a desperate depression, tunaangalia vitu vingine tunafanya which at the end of the day hazitusaidii. Wengine wetu tunaona okay, tukirarua mzinga yote, I suppose mnafahamu mzinga, hata ndio suluhisho. Ati sasa uko na stress, you are stressed up, umepatana na marafiki, sasa mmeweka kamzinga chini mnararua yote. My friend, shida bado ni ile ile. Utalewa, baada ya kulewa suluhisho bado hakuna suluhisho, shida ni ile ile. Mara umeenda kwa Jehovah Wanyonyi, shida ni ile ile. The only solution is one, kama anavyosema Isaya, njooni mule kwa huyu mwana wa mtu, mwana wa Adamu, ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. That's the only solution.
Spiritual battle, you cannot fight it physically. You fight it spiritually. Mungu yu mwema. Ni kwa nini wengine wanaendanga hospitalini, unapata mtu anapima ugonjwa ipatikani, but if you look at that person, that person is suffering. Pengine mguu imefura, sijui nini imefura, daktari amefanya ABCD, ameenda hospitalini hapa na pale, anaangaliwa, nothing. If somebody is fighting you spiritually, the only answer to that fight is a spiritual battle. You cannot fight it physically. And the only person who can fight for you ni Mungu wako, Mwokozi wako, mkombozi wako. God is good. To whom will you turn to ukiwa na shida? Wengine wetu watu tunapigana, wengine tunarushiana maneno hapa na pale. Is it the solution? Kupigana mtapigana, yes. Pengine mmepigana, umepiga mtu mahali haifai, amezirai hapa, amekufa, kesi ndio imeanza. It's not the solution. It's not the solution. The solution is Christ. Na ukiangalia maisha ya Kristo, alikuwa ni mnyenyekevu, mwenye huruma, alikuwa ni mpole, mkarimu. Ndugu, tukiendelea kutafakari somo hili, tutazame Yesu ambaye ni dira yetu. God, Christ is our compass in life, ambaye anatuonyesha mwelekeo ambayo inafaa tufuate. Watu huanguka. Sometimes things are not working well in the family. We are not perfect. It will happen, it will continue happening. But when you find yourself in such a mess, in such a situation, what will you do? Nakumbuka auntie yangu mwingine, not my auntie, my shosho, not the late, mwingine. Siku moja alikuja kwangu akaniambia, "Hey, padre, mimi nataka kuacha kanisa." Nikamwambia, "Why?" The answer was very simple, kwa sababu padre amemwongelea vibaya. Ukiwa kwa CWA na pesa imeibwa, kama mtu amepotea na pesa, sasa unasema wale walipotea na pesa yetu, sasa mimi natoka CWA, utaenda wapi? Kumbuka Yesu akiwa na umati wa watu walikuwa wanataka wamfanyie ishara na Yesu alikataa. Mmoja na kwa mmoja wakaanza kutoka, na Yesu akageukia wafuasi wake wale mitume 12 akauliza, "Do you also want to go?" Na Petro akamwambia, "To whom, kwa nani tutaenda?" Wakati uko na shida, nimesema ninarudia, whom will you turn to? Hizi vitu zingine za dunia hazisaidii. Ati mara uganga, mara kupigana, mara kurushiana maneno. It's not helping at all. It's not helping. Kuna mama moja alikuwa na mumewe, na wakati wa mlo wakaanza kugombana. Hiyo wakati harakati ya kugombana, mkewe akaanza kumrushia maneno mbele ya mtoto wake, akimtusi, akimwambia wewe ni mjinga, wewe ni umbwa, maneno makubwa mbele ya mtoto wake. Na huyu baba yeye alikuwa akiendelea kukula. And to make the matter, to surprise the matter, anaambia huyo mpendwa wake, tena anamuita hani, atoti Jaber, niongezee supu. Mtoto anashindwa, kwani daddy ana react aje? Na tena anasema with a smile, si ati amekasirika, no. Baada ya mlo akaulizwa, why did you have to react that way? Akasema, listen my friend, mimi roho wangu hamna chuki, nimejawa na upendo wa Mungu Baba. God is good. If your heart is filled with love of God, the mercy of God, that compassionate love of God, there is no room for hatred in your heart. Ni kama glass ya maji. Ikijaa maji safi, ukiongezea hiyo maji safi itakuwa ina overflow na maji safi. Ikiwa nusu, uweke kachai, uweke sijui mafuta nini, itaingia hapo bado itaifill. But when it is filled with clean water, ni kama roho yako wakati imejazwa na upendo wa Mungu Baba, there is no room for hatred. Mungu yu mwema. Ndio maana katika somo la pili, barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi, ni nini hasa kitakutenganisha na upendo wa Mungu? Ni nini hasa kitakutenganisha na huo ukarimu wa Mungu? Je, ni matatizo au shida au dhuluma?
Love of God the Father. Wengine wetu tunataka kuacha kanisani because of ABCD. Why? Do you have to allow yourself to be separated from that love of God kwa sababu ya vitu moja mbili ABCD hapa na pale? Najua kuna wengine vitu kama ziendi mahali, afadhali atoke kwa hiyo jumuiya aende kwa ingine, au atoke kwa hiyo kanisa Katoliki aende kwa kanisa ingine, akitaka utulivu. But anasema kamwe mimi sitawacha Yesu. Kuna wimbo ingine tulikuwa tunaimba, I don't know whether it's a Catholic song or ni a Protestant, yenye ilikuwa inasema kitu gani kitanitenga na yes, ni ulevi, nimekataa kabisa. Sijui kama, I don't know whether it's a Protestant song or a Catholic song. Ni nini kitakutenganisha na Mungu wako? Is it mshene? Is it kufanyiwa mabaya? Whatever it is. Brothers and sisters, stick to your lane, and your lane ni huyo Mungu wako, Mwokozi wako, sio yule ambaye anakurushia maneno. Stick to your lane. And when you stick to your lane, if in your heart, as I've said, hakuna hiyo room for hatred, whatever it is, if it is filled with love, hata mtu akuongeleshe vibaya aje, you will never retaliate. Believe me, if you are truly filled with that love of Christ. But if in your heart kuna upendo kidogo, but there is still emptiness, kila anything can enter there. Chuki, mshene, whatever it is, things that are on contrary to the will of the Father. Yesu katika maandiko matakatifu amepoteza binamu wake ambaye ni Yohane, na wakati anapoomboleza watu bado wanamjia. Watu wengine tukiwa na shida hatutaki tusumbuliwe, nasema pia mimi niko na zangu. Mtu amekuja kwako na kuomba chumvi na uko na shida zako, namwambia yeye pia mimi niko na zangu. Yesu alikuwa na shida, but licha ya hayo wafuasi wake wale umati wa watu walimwendea na kusema no. Instead aliwaonea huruma. Are you in a position to do that? Nikianza ibada mtu lakini nawaambia kwamba uko na shida zako, niko na zangu, but haimaanishi kwamba nikiwa na zangu I'm not in a position to listen to you. Hiyo sio Ukristo. Nikiwa pia mimi pengine sijalipa kodi ya nyumba, nimekuja kwako na kwambia, hey, listen, hii pesa imenibakia, usianze kuniambia shida zako. If you are in a position to help, do it, hata kama ni shilingi 100. God is good. Na ndio maana Yesu anajaribu kuchallenge wafuasi wake, akawaambia wapeni chakula, na hao hawana chakula. Kulikuwa na mikate mitano na samaki wawili. The little you have, God will bless the little you have. Nakumbukanga shosho wangu hata kidogo alikuwa anasema, usijali. Mtu anapita hapo anamwekea kidogo, anamwambia usijali, God will provide. God will bless that little which you have. If you are waiting to have mingi ndio ubariki watu, forget about it. The little which you have, ukipeana na moyo wako, Mungu atakufungulia njia, Mungu atakubariki. Na Mungu akikubariki, my dear friend, do not misuse that blessing. Waswahili wanasema maskini akipata, God is good and all the time. Do not misuse the blessing. Ati sasa umebarikiwa, uko na pesa mingi, kazi yako ni kulewalewa hapa na pale. Ati sasa wewe ndio uko nayo. Kuna watu wengi hapa nje ambao hawana chakula, wengine hawana mavazi. Maana baada ya kukula wali collect, everything was collected. Not to misuse. Maana saa zingine tuko na chakula tunatupa tu nje hivyo ovyo ovyo. Is a sin. Is a slap to those who are poor. Wakati unapotupa chakula, friji yako imejaa, there are many, many people outside here ambao wanalala njaa. Is an abuse to those who are poor. Is a slap, is a sin. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtakatifu Danieli Comboni alisema, let always have our eyes fixed on the cross. That's where we get the solution of our problems. Mtakatifu Danieli Comboni, utuombee.
Kuanzia Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapadre, wajaze Roho wako Mtakatifu ili wapate nguvu ya kutangaza neno lako kote duniani. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru mchana huu wa leo tukiomba amani. Amani katika nchi yetu, haswa wakati huu tunaelekea chaguzi. Wabariki viongozi wetu na uwalinde. Ee Bwana, twakuomba.
Baba wa rehema, tunakushukuru kwa alasiri ya leo. Tunaleta familia zetu mbele yako, utubariki. Tupe upendo, uvumilivu, matumaini na hekima. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Baba mwema, twakushukuru kwa baraka zako zote ambazo umetujalia kwa njia ya kipekee. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiwa na mahitaji mbalimbali. Tunakuomba uweze kubariki mahitaji yetu na pia utujalie Roho wako wa ukarimu ili tuweze kuwasaidia wenzetu. Ee Bwana, twakuomba.
Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. Tusali kwa pamoja.
Mungu, ulimpa nafasi wako mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa. Amefanya ishara ya unyenyekevu na upendo, maskini na wasiojiweza katika jamii. Wakati huu wa kujinyima na kujitenga na anasa za dunia, twakusihi ukubali ili tupate kujifunza Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, tunakusihi uvitakase vipaji hivi, uvipokee na kafara hii ya kiroho, na utufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kushukuru wewe daima na popote, Baba uliye mtakatifu, Bwana wa mbingu na dunia, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia ya neno wako uliumba ulimwengu na unatawala vitu vyote kwa haki. Kisha kufanyika mwili ulijitoa kwetu kama mpatanishi, akatuambia maneno yako na kutuita tumfuate. Yeye ndiye njia inayotuongoza kwako, ndiye kweli inayotuweka huru, ndiye uzima unaotujaza furaha. Kwa njia ya mwanao unakusanya watu wote wawe familia moja, Mkate, akabariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Hiyo e Baba mwenye Mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na mkombozi wetu, uliyemwongoza kwenye utukufu wa ufufuko kupitia mateso na kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia hiyo tunakutolea sadaka ya Kipasaka ya Kristo iliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo wako, utujalie tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya milele miongoni mwa viungo vya mwanao ambaye tunashiriki mwili na damu yake. Baba Mwenyezi, kwa kushiriki fumbo hili utupatie uzima kwa njia ya Roho wako, na utujalie tufananishwe na sura ya mwanao. Tuimarishe katika kifungo cha ushirika pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Filipo, wasaidizi wake Daudi na Obedi, na maaskofu wengine wote, mapadre na mashemasi na taifa lako lote. Wafanye waumini wote wa kanisa wawajibike kwa moyo wote katika huduma ya Injili, huku wakizichambua kwa makini ishara za nyakati katika mwanga wa imani. Tuwezeshe kuyajali mahitaji ya watu wote, ili kwa kushiriki pamoja nao katika majonzi na machungu, katika furaha na matumaini, tuwapelekee kwa uaminifu tangazo la wokovu, na tuzidi kutembea pamoja nao katika njia ya ufalme wako. Wakumbuke ndugu zetu Marek Skłodowski alilala katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote ambao imani yao ilijua wewe peke yako. Wapokee wafurahie kwenye nuru ya uso wako, na wajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie na sisi kisha kumaliza maisha ya hapa duniani tuyafikie makao ya milele, ambapo tutaishi daima pamoja naye na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu, pamoja na mitume na mashahidi na watakatifu wote, tutakusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Njia yake na pamoja naye ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu daima na milele.
Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo.
Bwana wetu. Tuseme amina.
Mungu ni mwema kila wakati. Kabla ya matangazo, naomba niwakumbushe kwa sababu mmesahau mahali tumefikia mradi wa basi. Kama vile tunavyojua, tumeweza kuchukua mkopo wa shilingi milioni 8 na shilingi 500,000. Mwaka wa 2024, mwezi wa 8 hadi mwezi wa 3 mwaka wa 2025, tukafanya michango hapa kanisani kwa kila misa na tukapata wageni, tukaweza kupata shilingi milioni 2,030,000 na shilingi 729, 2,030,729 shillings. Tukaanza kusajili watu pale nje na shilingi 100 kutoka mwezi wa 3 mwaka wa 2025 hadi Juni mwaka huu tukaweza kupata 193,500 shillings. Tukaanza kuchanga ama kila mmoja shilingi 6,000 kutoka mwezi wa Mei 2025 hadi mwaka huu June tumeweza kuchanga shilingi milioni 1,107,000 na shilingi 120, 1,107,120 shillings. Tukapata marafiki na Wakristo wa Jumapili, Wakristo wengine wenye njia njema, wapita njia, Samaria wema, kutoka mwezi wa 5 mwaka wa 2025 hadi mwaka huu June 2026 wakatupea shilingi milioni 1,130,000 na shilingi 877, 1,130,877. Basi ilipokuja tukaanza kuhaya basi kutoka December 2024 hadi June 2026, imeweza kukusanya shilingi milioni 5 na shilingi 200 na shilingi 260,000 na shilingi 305, 5,260,305 shillings. Kwa jumla kutoka tuanze huo mradi tumeweza kupata shilingi milioni 9,722,000 na shilingi 531, 9,722,531 shillings. Tukapata expenses ili kupata basi makaratasi kusa hizo vitu zote ikatugharimu 589,701 shillings. Bus hire expenses ambazo ni mafuta, insurance na mishahara ya driver 3,292,481 shillings. Tumeweza kulipa loan yetu ama mkopo 4,885,373 shillings. Kwa jumla expenses ni 8,767,555 shillings. Kwa hiyo kufikia hapo tumebakisha loan ya 5,325,031 shillings. Kwa sasa hivi nataka niwapeleke venye tumechanga, tangu tuanze kuchanga shilingi 6,000. Ukanda wa kati 593,650 shillings. Ukanda wa Huruma 231,020 shillings. Ukanda wa Mtakatifu Daniel Comboni 218,950 shillings. Ukanda wa Mtakatifu Yohane 63,500 shillings. Ukanda tukapata Development and Finance Committee 55,000. Wakristo wa Jumapili na wengine Wakristo wenye nia njema 1,075,877. Kwa jumla tukapata 2,237,997 shillings. Nawashukuru sana wote ambao wamejitolea na wanaendelea kujitolea. Wakristo wenzangu wengine wenu naona wameinama kwa sababu wanaona bado hatujamaliza leo. Wengine wenu naona wananiangalia wakismile, sijui kama ni kumaanisha wamemaliza ama namna. Lakini nawakumbusha tena na nawaomba kwa unyenyekevu, kama hujatoa chochote angalau, kwa sababu tukifanya calculation ya hiyo pesa utapata Wakristo hatujafika hata Wakristo 500 ambao wametoa hiyo pesa, na tayari Wakristo ambao wameketi kwa hii misa ni Wakristo zaidi ya 500. So, kwa hivyo naomba angalau tuseme nilitoa 100 kwa basi. So kabla uende nyumbani, pitia pale kwa paybill. Paybill niyo iko hapo kwa imestikiwa kwa karatasi, weka angalau shilingi 100. Account unaandika basi. Mungu ni mwema. Jumapili ya 18 mwaka A, tusikilize matangazo. Tunashukuru wote waliowakilisha parokia yetu kwenye misa ya familia ya Jibo kule Msongari. Mungu awabariki. Wapokeshaji wote wa parokia wakutane leo saa 9 kanisani St. John Korogocho. Viongozi wote 7 wa Joint Choir ya parokia wakutane leo saa 9 kanisani Daniel Comboni. Wanafunzi wa dini ambao wako shule za bweni watarejea mafundisho yao kuanzia Jumanne tarehe 4 kanisani kuu saa 3 kamili asubuhi. Jozi ambao wangependa kufunga ndoa kanisani wanaombwa kujiandikisha kwa ajili ya mafundisho ya ndoa wanahuduma wa familia wa kila ukanda. Mafundisho yataanza hivi karibuni. Kutakuwa na misa ya Beacon Voice kule Msongari Jumamosi ijayo. Tunaendelea kutoa mchango wa shilingi 6,000 kwa ajili ya kulipa deni ya basi ya parokia. Mungu awabariki wote ambao wanaendelea kutoa. Wanafunzi wanakaribishwa kwa library hapa kanisani kuu Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 2:30 asubuhi. Kariobangi Women Promotion Training Institute inawatangazia kuwa wanaandikisha wanafunzi wapya wa Septemba kwa kosi za catering, pastry, fashion and design, hairdressing and beauty, computer packages, ICT, web design na home management. Pia wanatoa huduma za restaurant ambapo wanafunzi wanakuwa na nafasi ya kupata uzoefu zaidi, upishi wa mwaliko, yani outside catering, mashine za mapambo na nembo kama embroidery na heat press. Wanatuomba kuwapa wanafunzi nafasi ya kupata uzoefu zaidi wanapotuhudumia. Fika shuleni kanisani kuu karibu na Verona Sacco Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi kwa maelezo zaidi. Verona Huduma Sacco wataendelea na uhamasishaji na uandikishaji wanachama wapya, watu wazima kwa watoto, Jumapili ijayo baada ya kila misa. Kikundi cha Moyo Mtakatifu wa Yesu watakuwa na kesha Ijumaa ya night vigil kuanzia saa 2 jioni Nyote mnakaribishwa. Wanabaraza wa Huruma wakutane leo saa 8 kamili katika senta ya Huruma. Wanabaraza wa Kati wakutane leo saa 9 kamili katika Koboni Center. Tunatangaza ndoa ya Robert Kamora Kasi na Nancy Akinyi Oburu kutoka jumuiya ya Watakatifu Francis na Jacinta ukanda wa Kati. Nicholas Muinde Mweri na Regina Wanjiru kutoka ukanda Mtakatifu Daniel Comboni. Aliye na pingamizi lolote kuhusu ndoa hizi anaomba kumwona padri ofisini. Usafi wa kanisa kuu Jumamosi saa 7 ni wa ukanda wa Kati. Usalama kanisani kuu Jumapili ijayo ni wa CMA kikundi cha Chama. Huduma za Ekaristi. Ekaristi ya kwanza Mtakatifu Anderea wakati, Ekaristi ya pili vijana wakati, Ekaristi ya tatu Mtakatifu Francis na Jacinta wakati, Ekaristi ya nne Mtakatifu Agostino wakati. Matayarisho ya liturujia ni Ijumaa saa 1 jioni kanisani kuu kwa wote wanaohusika. Kwa niaba ya jumuiya ya Mtakatifu Veronica kutoka ukanda wa Huruma, tunawashukuru wote kwa kujumuika katika misa hii na tunawatakia Jumapili njema na wiki yenye baraka. Asante.
Bwana awe nanyi. Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani baada ya misa yetu imeisha. Kwa heshima na taadhima, sina la ziada ila kuwatakia Jumapili njema isiyo na kashfa wala.